Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kupeana habari zote matueni kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bana, baada ya kuwa Meek Mill ameweza kumkataa, baada ya Meek Mill kuwa amemkataa na kusema kwamba hamfahamu, sio kwamba amemkataa by the way, kwamba direct kwamba wewe mimi sitaki. Harmonize alimcheki DM na akawa ameandika anamwambia Broski, vipi unaendeleaje, maisha yanaendaje, mimi ni shabiki yako mkubwa sana, vitu kama hivyo, na mimi ni msanii. Lakini mshikaji akawa amemuuliza wewe ni msanii, wewe pia ni msanii katika bara la Afrika? Harmonize akasema kwamba yes Broski, mimi ndio ni msanii. Akamwambia kwamba sijawahi kukusikia yani jina Harmonize sijawahi kulisikia. Harmonize bana akawa amemwambia kwamba yeye anataka collab na mshikaji. Sasa baada ya kuonekana mwamba Meek Mill amekataa, Harmonize akaposti video ambayo kimuonyesha Rick Ross akiwa anamkubali. Rick Ross aliweza kusema kwamba alimkubali, akasema kwamba anamkubali sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni video ambayo Rick Ross anaongea kwamba anamkubali sana Rais President Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile akasema kwamba anamkubali Harmonize. Nadhani hii ni video ya zamani, ashaye kuonekana Rick Ross akiwa anaongea. Aliwakubali watu wengi sana, aliwasifia, akamkubali Khaligraph Jones, lakini pia akawakubali wasanii tofauti tofauti ambao wanapatikana East Africa na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ikabidi achukue ile video ambayo ni ya siku nyingi akaipost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story ambayo Rick Ross anamappreciate na kumkubali kwamba kijana anajituma na anajua kweli kweli.
The music, I just want to shout out some African artists. I just want to show love to African artists that's coming from America, the United States. HARMONIZE, Tanzania.
Yeye akamwambia kwamba Big Boss Rich Forever Rick Ross, mwambie Meek Mill about this bad boy, mwambie kuhusiana na mimi kwamba got some sound, nina sound moja kwa ajili yake, bomb crat. Ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize kwamba Rick Ross, kwa sababu nanikubali mimi, basi mwambie Meek Mill kuhusiana na bad boy ambaye ni mimi, nina kitu, nina sound moja kwa ajili yake. Akasema kwamba boom crat. Kwa hiyo mwamba anatafuta kolabo na Meek Mill kwa namna yote ile, yani anatamani ifanyike kolabo. Huyo ni Konde Boy amemwagiza Rick Ross akatoe taarifa kwa Meek Mill kwamba yule kijana ambaye aliku-DM ni baraa, ni moto akotea mbali. Kwa hiyo kama vipi, fanya naye tu kazi, maana namkubali kweli kweli, yule ni moto wa kuotea mbali. Ndio kitu ambacho Harmonize kaweza kukiandika. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wasema Tanzania wenzangu, nombeni kama una vitu used okay. Wasema kwamba I say tunaibika jamani. Sema nini, kuna kitu nimekipenda hapa kwa Harmonize, jamaa hajiona aibu kuleta kwa watu kuwa kazama DM na kujitambulisha sana. Mbaya zaidi jamaa anasema hamjui na hajawahi kumsikia. Hii ni aibu, ningetegemea Harmonize avunge ila kaleta Insta. I'm not a fan of him but for this jamaa kaua sana, ila Harmonize. Basi kwamba da, ila Whozu. Basi kwamba kumekucha. Basi kwamba hiyo what, nasema what, hiyo what are you an artist in Africa, ina maana kuwa hamjui au hasikii kuwa kuna Tanzania au mpaka seme Afrika. Basi kama nasubiri tamko la Mange usikute chati ni ya kuedit. Basi kwamba kulazimisha kujulikana ndo huku sasa, mwisho wa siku unaibika bure. Wasema the mafoko. Wasema kwamba papipi pididi dudu d shauri lako. Wasema kwamba jamaa amesema have never heard, kifupi anasema hajamsikia msanii. Wasema kwamba unaumiza mno, unaumiza mno, I never heard. Wasema kwamba Harmonize hajulikani nje ya Tanzania, anatuambia humu ndani ila nje chali. Wanasema kwamba ila Harmonize mtafasirie kwanza mwenzenu. Wasema huyu ni kama yule wa Nandi Ashura. Wasema ila Harmonize njoo Insta yangu uone mambo yalivyo ya moto. Wasema kwamba jamani tuwe makini sana. Wasema sema sisi inatuangusha moja, ni ushirikiano hatuna kabisa wasanii wa Tanzania. Wasema kwamba Harmonize bana ana mambo. Wasema ila Harmonize ya huyu jamaa ana force vitu.
Mbilikimo hawezi kujiongeza, anakosea strategies za kumuongezea thamani Tanzania, Afrika na hata duniani zaidi, za kutumia hates za mashabiki mandazi. Kila siku nawaambia Diamond ni mkubwa, muwe mnaelewa. Basi hawa wa never heard hakuna kitu. Wasema kwamba du, I never heard, ndugu yetu hajulikani. Wasema kwamba mchumba bora kwa ajili yako okay. Wasema kwamba Konde Boy msimwache jamani, wamsaidie tu. Sema Bongo unaonekana Mnyamwezi sana mkuu. Hapo kaona aibu kusema mimi mdogo wake na Simba la Masimba Dangote. Haujui. Wasema da, hii nchi Meek Mill unamuomba collaboration, fanya muziki wako umfikie. Huona Diamond anavyofanya, we cheza naye DM mpaka akublock. Endelea kumsumbua mwenzako na mambo mengi aje akublock bure. Sasa unauliza wewe ni artist from Africa, sijawahi kukusikia. Wewe unajibu yes I'm yes I'm Broski. Nasema msela na dharau amelike kimeseji cha Konde Boy. Wasa kwamba I say I never heard. Huyo Meek Mill ni kama Harmorapa kule Marekani. Yani hana chochote cha kubadilisha uhalisia. Sababu hapo ndo unaamini kama ustani bongo tu, ila nje watu wengi hawawajui wasanii wetu. Wasi kwamba wanajishobokesha kabisa ili aonekane da jamaa huyu ni mambo ya ajabu kweli kweli. Mwiteni Cox aje tu atafasiri kamanisha nini msanii wake. Wasi kwamba ila Konde Boy wasi kwamba Harmonize amezama DM tena anataka kolabo. Tuendelee bana kuone, tuendelee tuone hii mambo inaishia wapi. Mambo ni mengi kweli kweli, na muda ni mchache. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, manake unajihakikishia kabisa wewe unapata vizote sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.